Na mtazamaji, hivi sasa wananchi wamefurahi, Young Africans wamepata furaha, na hivi sasa kila kona ambayo ukipita utakuta wakipiga shangwe wakisema wananchi. Sasa ibana, mara baada ya kuwa Young Africans wameweka rekodi mpya kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kuitandika El Merreikh bao 1-0 kwenye uwanja wa Azam Complex, na hivyo kuifanya aggregate kusomeka kwamba ni bao 3-0. Huo ni ushindi wa kishindo kweli kweli mbele ya miamba wa soka kutokea pale Sudani, na hivi sasa Young Africans ni mwendo wa shangwe, vifijo na vigeregere kila kona ya mitaa ya Jangwani na Tanzania, hali kadhalika duniani walipo mashabiki wa Young Africans. Mara baada ya kuwa mtanange wa kwao umetamatika, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amesema kwamba Young Africans wamefurahi sana kufika kwenye hatua ya makundi. Ni rekodi nzuri ambayo wameiweka, na yeye akiwa ni moja kati ya washiriki. Ni furaha kwa kila mwana Young Africans kushuhudia ikiwa imepita miaka 25 na sasa wamekuja kuvunja mwiko, miaka 25 bila kuingia hatua ya makundi michuano ya CAF Champions League, na hivi sasa vijana chini ya rais wao Engineer Hersi Said wamekuja kuvunja mwiko. Mipango ya Young Africans kwa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba hatua ya makundi na kwenyewe wanafanya vyema zaidi ili kuendelea kuweka rekodi, na ikiwezekana kabisa kwenye msimu huu wafanya walichokifanya kwenye msimu wa kombe la shirikisho 2022 2023 walipoweka rekodi kwa kutinga fainali kwenye michuano hiyo. Na hivi sasa wanachopambana ni kuhakikisha kwamba wanafika hatua ya mbali zaidi ya hapa walipofika, japo kuwa msimu huu lengo mama lilikuwa ni kuingia hatua ya makundi kwa sababu imepita miaka mingi hawajafika kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweka malengo ya kufika fainali wakati ni miaka 25, namba zinawakataa linapokuja swala la kufika hatua ya makundi. Lakini kwa sababu wamekwisha kufika, hawana budi kutanua mbawa zao na kuweka malengo ya mbali zaidi, kuendelea kuwapa bonus ya furaha mashabiki wa Young Africans popote pale walipo duniani, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine binafsi naamini linawezekana kama wataendelea kupambana kama walivyopambana dhidi ya Merreikh, walivyopambana dhidi ya Asas na walivyopambana kwenye mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ambako huko nako bado namba zao zinaendelea kuwabeba. Mtazamaji, unaweza ukaniambia wewe binafsi unaonaje Young Africans vipi, wanaweza wakatoboa kwenye hatua ya makundi ama shughuli bado ni pevu? Niandikie hapo kwenye eneo la kutolea maoni, nami ujumbe wako nitausoma hapa hapa.